Mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na ustaa mkubwa sana toka tu wanazaliwa, lakini pia wakakuwa na ustaa wao mpaka sasa hivi, hajawahi kuchuja wala hajawahi kufulia, basi ni Tiffah, lakini tunaweza kusema Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pia na Zari the Boss Lady. Bana, Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na attention kubwa sana. Unaweza kuona kwamba Tiffah amekuwa akitrend kuliko watoto wote wa Diamond Platnumz, lakini mtoto ambaye anafuatia kutrend basi ni Naseeb Junior. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto pia ambao wamekuwa wakitrend, lakini Tiffah anaweza kuwa mama lao akiwa namba moja, lakini pia Naseeb Junior akifuata. So ni moja kati ya watoto ambao wanaonekana kuwa na nyota kubwa sana na ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana. Ninaweza nisikupe sababu za msingi sana ama sababu zenye mashiko sana, lakini tu sababu kubwa namba moja ni kutokana na Tiffah ni mtoto wa superstar, lakini pia sio mtoto wa superstar tu, ni mtoto wa masuperstar, kwa sababu unapozungumzia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za kweli wanajulikana kwa kila kitu ambacho wamekuwa kikifanya. Ni mmoja kati ya wanawake ambao kila mmoja anatamani ama kila mdada anatamani kuwa kama Zari the Boss Lady kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia kutokana na kila kitu na jihadi zake katika utafutaji. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kukua sana, lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kuwa na bless nyingi sana kutoka kwa mashabiki zake, na watu wengi wamekuwa wakimfuata sana Tiffah kutokana na vile ambavyo amekuwa akiwafurahisha, kwa sababu Tiffah asingeona haya kuweza kucheza, lakini pia Tiffah asingeweza kuona haya kufanya chochote kile ambacho angeweza kujisikia kufanya, kwa sababu Tiffah ni mtoto mdogo, lakini anaonekana ni kama vile mdada ambaye ni matured enough, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tiffah. So Tiffah bwana, usiku wa kuamkia mwaka mpya ambao ni mwaka 2021 aliweza kuwaambia mashabiki zake kwamba may Allah bless you all in 2021, akisema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwa bless watu wote katika mwaka wa 2021. Na hapo ndipo watu ambapo wakajiuliza kumbe Tiffah naye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufata dini ya baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alilalamikaga sana kuna times kwamba akisema kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipelekwa kanisani pamoja na Nillan kutokana na ugomvi ambao alikuwa nao yeye na Zari the Boss Lady, hali ya kuwa Zari the Boss Lady alikuwa akifahamu kabisa watoto hao hapo ni Waislamu, lakini kwa sasa hivi Zari anaonekana kujirekebisha na kumfuata Diamond Platnumz kila kitu. So tunaona kabisa kuna maelewano makubwa sana kati ya familia hii hapa, nikimaanisha Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, lakini pia pamoja na watoto zao. Na kitu hiki hapa kinajionyesha dhahiri kabisa, kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wameshatambua kabisa kwamba baba yake ni Muslim, na hapa tunaona kabisa amekuwa akionyesha zile ishara za ishara na kusema kwamba may Allah bless you all in 2021, kwa sababu Allah kwa Waislamu husimama kama Mwenyezi Mungu, na hivyo akaendelea kuwatakia fans wake kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana katika mwaka 2021. Na hapa ndipo utaona maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yanaweza kuleta matunda mengi sana, na ndio maana tunaona kabisa hakuna utofauti wowote wa sasa hivi ambao unaonekana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na watoto pia wanaonekana wakiwa happy sana, lakini pia wakijivunia kila kitu ambacho kipo kati ya baba yao lakini pia mama yao Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kimekuwa kikipendwa na mashabiki wengi sana. So still bana, Tiffah atazidi kuwa mtoto nambari moja sana kwa upande wa Diamond Platnumz kutokana na ile fan base ambayo kubwa aliyokuwa nayo. Tunaweza kuona kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na fan base kubwa sana kuliko maelezo, na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa akikubalika sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tiffah, kusema za ukweli, kila mmoja anamuona kabisa atakuja kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kama vile watoto wengine wasingeweza kuvifanya. Na hii yote inatokana tu na ule ubora ambao Tiffah amekuwa akiuonyesha, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa akifanya Tiffah kimekuwa kikivutia kila mtu, kwa sababu ni mtoto ambaye anaonekana kabisa ni genius, lakini pia mtoto mwenye kipaji sana, talented, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tiffah. Wewe unaweza kumponda Tiffah unavyoweza kufanya wewe, lakini at the end of the day Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wataendelea kupendwa na kila mtu kutokana na nyota yake, lakini pia kutokana na familia ambayo ameweza kutoka, ni familia ya kistar. So ni lazima tu Tiffah pia angekuwa star, lakini pia ukumbuke tu kwamba ni first girl wa Diamond Platnumz. So bwana Kerry Mastori unaweza ukaona kama vile ameongea vitu fulani ambavyo havipo sawa, lakini ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa viko right na vikionekana kabisa vinaeleweka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Kerry kitu ambacho hapa amejaribu kidogo kugusia ni vile ambavyo mwenendo wa maisha ambavyo unaenda kati ya mastaa, watoto wa mastaa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho anajaribu kugusia. Lakini kitu kikubwa hapa ambacho anajaribu kugusia ni kile kitu ambacho kinahusiana na mahusiano, mapenzi ya mtoto ama watoto wa Diamond Platnumz, hasa Tiffah, pindi tu pale ambapo ataweza kukua. Na hapa Kerry anajaribu kuvuta picha kwamba kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kama Tiffah akiweza kukua na kuweza kuwa katika mahusiano. Je, Diamond Platnumz angeweza kumruhusu kuwa na watu mastaa kama yeye Diamond Platnumz lakini wachafuzi, au ataendelea kumbana, lakini pia ataendelea kumdhibiti mtoto wake asiharibiwe kama vile Diamond Platnumz anavyozidi kuwaharibu watoto wa wenzake? So bwana, unaambiwa siku zote kila kitu ambacho kinaonekana si lazima kizungumziwe, wala sio lazima watu wale pale walengwa waweze kuzungumza, bali kila kitu kingeweza kuonekana in reality na mtu yoyote asingeweza kuweza kukwepesha chochote kile kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana. Na hapa namaanisha kwa upande wa Tiffah, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. Watu hawa wote wanaonekana ni watu wanaopendana sana katika situation yoyote, kwa sababu tumeona mengi wameweza kupitia katika familia. Diamond Platnumz hajaweza kuongea na Tiffah kwa muda mrefu, hawajaweza kuonana, lakini God is good, watu hao hapa waliweza kukutana, watu hao hapa wakaweza kuonana, watu hao hapa wakaendelea kufanya mambo yao mengi sana. So kitu hicho hapo ni kitu cha kujivunia sana, lakini pia ni kitu cha kupendezwa sana. Lakini kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapendwe, lazima pia wawe na usuperstar mkubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kujali sana, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, unaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa akimpenda sana Tiffah. So mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba usisahau ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu hapa sisi tulipo ni kuhakikisha tu kwamba wewe unapata habari zote ambazo zimetufikia na kwa wakati sahihi.